Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba masquota wapatao 6,000 kutoka kijiji cha Lesesia wadi ya Mahoo eneo bunge la Taveta wameelezea changamoto wanazopitia kwa kunyanyaswa na mabwenyenye wanaodaiwa kuchukua ardhi zao.
Niko katika kijiji hiki cha Lesesia hapa wadi ya Mahoo katika eneo bunge la Taveta, ambapo zaidi ya masquota 6,000 wamezidi kulalamikia kukosa hati miliki eneo hili, ambayo imeweza kuchangia kuwepo kwa mzozo wa ardhi kwa zaidi ya miaka 20 sasa. Na wengi wa wakazi tu ambao wanaishi hapa wamesema kwamba mabwenyenye ambao wanafika hapa wamezidi kuwahujumu, hivyo basi wanataka tu serikali kuu kuweza kuingilia kati kuona kwamba mzozo huu umeweza kupata suluhu ya kudumu. Tupate baadhi ya hisia ambazo wameweza kutoa kuhusiana na swala hili.
Watoto wetu hawashibi sababu usiku ni firimbi, vita zinatoka. Rais alituelezea yeye mwenyewe, sisi ni hasla na sisi ni mama mboga, tunauza sokoni, unasomesha watoto wako na sokoni. Rais anakwambia wewe ni hasla, mahali tajiri anakuja anabeba mali yake, anakuja hapo kukuambia utoke. Utabeba na wapi na watoto? Kama mimi niko na watoto 12, nitapeleka wapi hawa watoto?
Sipati kula na sipati kushiba na nikaangushwa ni presha. Leo hii nakosa hata shilingi ya kula. Na eneo langu nilikuwa nikilima na nikila na nikishiba na watoto wangu. Leo hii Zumbe amenirudisha maskini. Nataka eneo langu mnipatie nyinyi serikali. Serikali nimempigia kura.
Leo tumekuja hapa kuonyesha kuwa next action tutafanya nini kwa shirika la Muhuri pamoja na wahusika wote. Tumewa mobilize ili watoe kilio kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na vile vile watoe kilio kwa wale wahusika, kiongozi wa land ambaye ni Waziri Mung'aro asikie kilio chao. Tumesema nguvu ya mawe, nguvu ya maji ni mawe. Tumesema tukitoka hapa pamoja tutawa mobilize tuende State House ili Ruto awakutane nao, ama Ruto aje kabla tujafika huko ili asikie kilio chao.
Kihalisia katika Taveta Settlement Scheme watu wengi ambao wana title hawako ndani ya shamba. Pia serikali inaweza chukua hatua hiyo kwa sababu serikali ndio iliwapa shamba. Kama inaweza kuwa compensate na wale watu ambao wako ndani ya shamba waweze kupewa shamba, itakuwa vizuri na rahisi zaidi. Uoga wangu mimi na uoga wa watu wote ambao wanaishi haya maeneo ni kwamba hali ikiendelea kuwa hivi na hii confusion ikiendelea, watu wanaweza rudi kuumizana na kuuana kama ilivyokuwa hapo kitambo. Na ni tatizo ambalo serikali inaweza fanya juhudi na kujaribu kuiepusha isiweze kufanyika.
Watu hawa 6,000 wakiondolewa wataenda wapi? Watoto wana hofu, watoto wanapoenda shuleni wanaenda wakiwa na hofu, wamama wanapoenda sokoni wanaenda hawana amani, hawajui kwamba wakirudi nyumbani watapata nyumba ikiwa salama. Mimi kama kiongozi hapa Taita Taveta, sauti ya kanisa, napenda kusema kwamba swala hili rais aliingilie.
Ili hili suluhisho, ili tatizo likaweze kupata suluhu kupitia viongozi wetu ambao tumewachagua, japo wengine wanatuhepa, lakini tunaomba wajue ya kwamba tuliwachagua na hatukuwachagua waende bungeni kufanya maslahi yao.
Ndio hisia ambazo zimeweza kutolewa wakiongozwa tu na shirika hili la kutetea haki za binadamu Muhuri, ambao wameweza kufika hapa na kutaka serikali kuu pamoja na viongozi wa eneo hili kuweza kutafuta suluhu ya kudumu kwa mzozo huu ambao umekuwepo kwa zaidi ya miaka 20, ili kuhakikisha kwamba wakazi wa eneo hili wanaweza kupata vyeti miliki, kuhakikisha kwamba wanaweza kujiendeleza katika wadi hii. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen, kutoka eneo hili la Lesesia, kaunti ya Taita Taveta.